Watazamaji, mimi kwa majina naitwa Padri Patrick Musumba aka Mashinani, misionari wa Marian Hill ambaye anafanya kazi hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika parokia yetu nzuri mno, parokia ya Kimara Mtoni. Nikiwa nahudumia hapa katika parokia ya Kimara Mtoni Mtakatifu Maria Magdalena, ambapo ni sehemu nilipo ulizwa na shirika niweze kutoa huduma yangu, huduma kwa shirika na huduma kwa taifa la Mungu. Basi nashukuru sana kwa kipindi hiki cha miaka michache ambazo Mungu amenijalia kuhudumia katika parokia hii yetu. Ni parokia ambayo ni changa lakini sio changa. Takriban miaka 6 tumeweza kufanikisha utume hapa, na leo tunasherehekea miaka hizo 6 kwa utume kwa vijana, yaani tamasha ambapo tumeandaa tamasha kila mwaka isipokuwa mwaka wa 2020 ambapo janga la corona lilipoingia hatukuweza kujiandaa vizuri. Hivyo basi la muhimu sana ni kuweza kusema kwamba vijana wetu tunawahimiza kwa upendo mkubwa sana waweze kuwa chachu katika maisha yao kwanza, lakini pia maisha ya jamii ikiambatana na maadili ya. Haina budi kuwashukuru sana viongozi wa vijana, viongozi wa parokia kwa juhudi kwa pamoja tunazozifanya ili tuimarishe maisha ya vijana. Nasi pia katika huduma ya taifa la Mungu tunaangalia vipaji ambavyo vinaweza vikawa tunu kwao vijana na kwetu sisi, ili tuvikuze, kwa sababu hilo ndilo dhahabu ambalo Mungu ametujalia kila mmoja wetu katika nafasi yake. Hivyo basi tuweze kukumbuka kwamba tunu hili lazima liweze kukuzwa ili likakue na likawe kwa kama wale wasanii tunaowatambua sana, tunaowaenzi, lakini pia katika hali ya uimarishaji wa imani yetu kuna tunu kama zile za uinjilishaji, uimbaji, wanakwaya wetu wanatoka humo humo katika vijana. Basi ndipo tunasema tuweze kutunza tunu ambalo Mungu ametujalia nayo. Nguvu ambazo Mungu anatujalia tukiwa vijana ni nguvu ya ajabu mno. Tunaweza tukafanya vitu vingi. Wanasema kwamba kuna viongozi fulani katika ulimwengu wetu walikuwa na uwezo wa kufanya vitu 10 kwa ni moja. Lakini kwa vijana wetu mimi nawarai sana waweze kujitokeza na kutambua kwamba kuna vitu vyema sana ambavyo tunaweza tukafanya kama jumuiya moja ya waamini, lakini kama vijana ambao wanajitoa. Majitoleo yao sio sana katika fedha, majitoleo yao ni katika kujitoa kwa muda wao, nguvu zao, mawazo chanya ambazo zinaweza zikasaidia hata parokia nzima kuweza kukua katika ni hatua zake za maendeleo. Maendeleo ya vijana ni maendeleo ambayo kila nchi inategemea na kila imani ama tabaka inategemea maendeleo ya vijana. Kwa mfano tu, maendeleo ambayo yameibuliwa na vijana kote duniani kama teknolojia ambayo sasa tunaiona, lakini pia uinjilishaji ambao tunaufurahia inatokana na kule kujitambua kwa vijana. Hivyo basi vijana wetu, hebu jiwekeni moyo, jitieni moyo ili muweze kukuza hili tunu ambalo lipo ndani yenu. Tunaliona, lakini sasa tunawapa fursa ya kuweza kuzitambua na kuzitumia. Na hiyo ndiyo kitu ambacho tungependa katika parokia yetu muweze kulipokea na kuweza kukikuza mpaka tuweze kupata vijana wengi ambao wataweza kunufaika na tunu waliopewa, kunufaisha kanisa, kunufaisha jamii na kunufaisha taifa nzima la Tanzania. Kwani sote tunaanzia pale, sote tunapewa angalau motisha na watu ambao wanatutambua. Nami basi nimetambua kwamba ndani ya kanisa letu la Kimara Mtoni kuna vipaji vingi mno ambavyo tukiviendeleza hawa vijana wataweza kuishi kwa vipaji hivyo walivyonavyo. Basi Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha katika imani hiyo, lakini pia Awainulie, awaibulie vitu ambavyo pengine nyinyi wenyewe hamjui, lakini sisi tunaviona ndani yenu. Kama jinsi mimi nilivyo pewa nafasi hiyo, basi na mimi pia sina budi kuwapa vijana nafasi ili wajiendeleze, na maendeleo ya kanisa inategemea ninyi. Mkifaulu, kanisa limefaulu. Mkifaulu, taifa la Tanzania limefaulu pakubwa, na ulimwengu unawategemea. Hebu ondoeni mipaka, kwa sababu mipaka ya vijana haipo tena. Mnaweza mkaishi popote hapo pale duniani ama ulimwenguni, mkiishi katika talanta zenu, kama jinsi mnavyoona vijana wenzenu ambao wanaimarika katika kuibua talanta zao. Nami naomba sana katika tamasha kama hii na tamasha tutakazoziandaa, ziwe za kidekania, ziwe za kiparokia, hata ziwe za Dar es Salaam kama jimbo kuu, basi zikawasaidie mkapate kuendeleza kile ambacho kimo ndani.
Veronica Everest ni mweka hazina katika parokia yetu hii ya Kimara Mtoni Mtakatifu Maria Magdalena. Leo tupo katika tamasha la vijana. Hii ni kama mwaka wa 6 sasa tunashiriki. Umuhimu wa kushiriki katika matamasha haya. Kwanza, tunaibua vipaji vya watu mbalimbali, tunajifunza nini ambacho kinaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Tusitegemee sana katika masomo. Unaweza kuta mtu anasoma lakini ana kipaji chake cha pembeni. Unaweza ni mcheza muziki, ni mwimbaji, ama ni mcheza mpira ama nini. Kwa katika ushiriki wa matamasha kama haya tunaibua vipaji kama hivyo.